Habari ya asubuhi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe tena asubuhi ya leo katika kipindi hiki cha asubuhi cha majifunzo ya neno la Mungu. Niwaalike wote kwa furaha kuu tuombe. Baba yetu mwema mtakatifu, Mungu wa milele, uketie mahali palipoinuka juu sana mbinguni. Asante kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Tazama leo tena ni siku nyingine, siku ya pili baada ya semina hii kuanza. Tunakusihi Bwana tena katika siku ya leo ukawe pamoja nasi, ili kwamba maneno yako yaweze kutusaidia na yaweze kututakasa. Tunaishi wakati wa mwisho, wakati ambapo ulimwengu umechanganyikiwa kwa mafundisho yaliyopotoka na shetani anafanya harakati za kuhakikisha kila kiumbe kinapotea Bwana. Lakini sisi Bwana, kundi lako, tunakusihi tunapokuita asubuhi ya leo na kuchunguza neno lako, tunakusihi utufadhili, uturehemu, utuandalie ufalme huu ambao umeuweka tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tunaomba asubuhi hii tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi hata mwisho, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Habari ya asubuhi. Wangapi tuna furaha? Amina. Karibuni sana wageni ambao tumefika leo. Tulianza jana, kwa kweli semina ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Semina ni nzuri sana, mafundisho ni mazuri, na kila mmoja tufungue moyo ili kwamba Bwana atusaidie na tupate badiliko. Amina. Kama somo la jana lilivyokuwa linasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu nichukue nafasi kwa ajili ya kumwinua mwalimu ili kwamba aweze kuendelea na kipindi. Karibu kwa ajili ya kuendelea.
Nimshukuru Mungu kwanza kwa kujalia kuonana tena asubuhi ya leo. Kwa upande wangu nahesabu kama ni siku ya tatu, ila kwa ratiba ya semina tunahesabu leo ni siku ya pili.
Naam.
Nitangulie kushiriki na nyie mawazo haya yanayonitembelea mimi kwenye akili ninapojifunza maandiko na kuangalia historia ya maisha ya sayari hii tangu dhambi ilipoingia. Maandiko yanatuambia kwamba kuna pambano liko linaendelea kati ya wema na uovu.
Na uovu.
Lakini kwenye mwisho wa pambano hili tunaambiwa kwamba kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijawahi kuwapo tangu dunia hii ilipoumbwa
Naam.
na wala haitakuwapo tena. Sasa tunasoma historia za wachamungu hasa baada ya Yesu kuwa amekuja duniani, pambano liliongezeka maradufu kuliko ilivyokuwa nyuma katika historia baina ya wema na uovu, kwa sababu shetani baada ya kuwa amemshindwa Kristo alidhamiria kwamba awapoteze kabisa wanafunzi wake, na alitumia nguvu kubwa kupitia mamlaka za serikali zilizotawala wakati huo. Mauaji yaliyorekodiwa katika historia ya Biblia hayana mahali mtu anaweza kuelezea leo juu ya wale walioitwa wacha Mungu. Zama zote za giza mpaka kufikia karne ya 19 ilikuwa ni mauaji tu na mioto tu na kusulubiwa kwa wale ambao waliamua kushikilia kweli yote walioijua. Sasa tunaambiwa kwamba pambano la kuhitimishia historia ya dunia hii hakuna mfano wake nyuma. Maisha ambayo wacha Mungu watapitia watakaofunga historia hakuna mfano wake nyuma. Huwezi ukageuka ukaangalia kwamba mauaji yale ya mwaka 303 hadi 313 ambayo watu walikuwa wanatembea wanaona mizoga ya wacha Mungu imening'inizwa vipande vipande katika miti. Mauaji yale ya Saint Bartholomeo ya karne ya 18, mauaji yale ya zama za giza ambapo tunaambiwa maisha ya Waldenses pamoja na Walbejins wa Ufaransa, kulikuwa hakuna hata umbali wa hatua 4 bila kukutana na mzoga.
Watu waliuawa kwa mateso mabaya mno ya kinyama, ambayo hata huyu papa aliyopo madarakani amekiri, nafikiri ilikuwa ni mwaka 2016 kwenye kanisa la Waldenses, masalia walioko pale Waldenses, alienda akakiri akasema, kanisa linaomba radhi, linaomba msamaha kwa mateso ambayo limeyafanya dhidi yenu katika historia ambayo ni ya kinyama na yako kinyume kabisa na ubinadamu na utu.
Of Turin made history by visiting a Waldense church to its presence in Italy and France, where it began back.
Papa Francis aliweka historia kwa kutembelea kanisa la Waldensi ambao wanapatikana kwa wingi Italy na Ufaransa, lililoanza nyuma katika karne ya 12.
In his speech, addressed past persecution.
Katika hotuba yake, Papa alizungumzia mateso ya nyuma na aliomba msamaha kwa niaba ya kanisa
He asked for forgiveness on behalf of the Church.
Chiedo perdono per gli atteggiamenti
Katoliki. Naomba msamaha kwa tabia na mwenendo usio wa Kikristo na vitendo vilivyo hata kinyume na utu tulivyovitenda dhidi yenu katika historia.
sino umani che nella storia abbiamo avuto in nome del Signore Gesù.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mtusamehe.
Perdonate.
Lakini sasa tunapokwenda kwenye maandiko tunaambiwa mamlaka hiyo hiyo ambayo iko inaomba msamaha na kukusanya makanisa ya Kristo itarudia tena katika namna ambayo mfano wake nyuma haujawahi kuwepo. Unaelewa?
Naam.
Hata nafikiri picha za mateso yale ya nyuma, kuna wakati serikali ya Uingereza iliamua ikatuma mpelelezi kwenda Italia katika milima ya Piedmont. Si wakati huo TV na radio hazikuwepo. Kwa hiyo habari ukizipata sio kama ambavyo ilikuwa ni rahisi leo. Walipotuma wale maaskari waliokwenda, kikosi yule waliokwenda wakipeleleza kuangalia kuthibitisha, walichora michoro namna ambavyo walishuhudia matukio yale, maana kamera zikuwepo, watu walivyokuwa wakiuawa kwa staili za kinyama. Alivyochora michoro iliyojaza kitabu cha michoro ya mauaji alipeleka Uingereza, ambayo mingi kama ingeonyeshwa watu wengi wangekimbia kusali. Ndio maana nabii akakataza kwamba katika vitabu vyetu tusitumie picha na michoro ya kuonyesha mateso ya wapi, ya nyuma. Kwenye matukio nafikiri ambayo mnafahamu, kuna aya hiyo inazungumza na mmoja amekataza kutumia picha ya michoro. Sasa ukweli usiopingika ni huu: liko pambano kubwa mbele kuliko yaliyofanyaje, yaliyopita. Na kwa sababu ya ukweli huu ambao hatuwezi kuupindua, ndivyo shetani alivyodhamiria, Mungu pia amedhamiria kufanya kitu kikubwa zaidi kuliko vile ambavyo amewahi kufanya katika historia. Hata tukaambiwa mvua ya masika iliyo mbele, nani, umwagaji wa Roho Mtakatifu utakao kuja. Yaani Mungu alipojaribu kulinganisha ili tupate uelewa, akipima na kile walichofanya wakati wa Pentekoste, alisema hii ni masika ya Pentekoste, ni vuli. Si masika ndiyo kila mahali unapita maji yamefanyaje? Ardhi imeloa.
Naam.
Ndio hivyo.
Naam.
Sasa umwagikaji wa Roho Mtakatifu utafanyika kwa wale ambao tu watakuwa wamefanikiwa kujifunza kweli za wakati huu na kuziweka katika maisha. Kwa hiyo kabla ya tangazo la sheria ya Jumapili ambayo iko mbele, Mungu lazima awe amejipatia kikosi cha watu ambao wataingia nao katika pambano. Hao ndio watakaofanya kazi ya kuwaita wengine walio kwenye makanisa yaliyoasi, wao wakiongoza mbele. Sasa lazima wawe na uwezo wa kumwelewa Mungu kwa kiwango ambacho jamii yote ya mwanadamu iliyopita haijawahi kumwelewa kufikia level hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana unaona nuru hii tunapojifunza juu ya tabia ya nani? Ya Mungu. Nimependa tushirikiane wote mawazo hayo. Sasa pambano hili ambalo hapana shaka lazima lihitimishwe, tutajifunza leo mwanzo wa pambano hili ambao ni mbinguni.
Kwa hiyo kwenye kichwa chetu andika mwanzo wa pambano kuu. Mwanzo wa pambano kuu. Tunasoma katika Biblia, tunakutana na maneno yanasema kulikuwa na vita wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Swali la kujiuliza, vita hiyo, unaposoma neno vita, wewe na mimi tunapopata neno vita kwenye akili yetu, unaelewa, unapata picha gani?
Vita, mapigano,
Ni mapigano, si ndio hivyo?
mapambano. Nao, naam,
Ni mapambano, si ndio hivyo? Haya, katika mapambano lazima kuwe na silaha zinazotumika,
naam,
si ndio hivyo? Hakuna vita itapiganwa bila kuwa na nini? Na silaha.
na silaha
Kwa hiyo tukiambiwa kulikuwa na vita mbinguni, tunaonyeshwa makundi mawili na kundi moja baadaye inaonekana limeshindwa likatupwa. Lazima tujue kwamba walikuwa wote wana silaha pande hizi zote mbili, na lazima tujue ni silaha zipi Mungu alitumia na ni silaha zipi shetani alikuwa anafanyaje, anatumia.
natumia
Na kama hizo silaha ndo zilitumika mbinguni, vita hiyo ilipohamia hapa duniani, ni silaha gani zinatumika? Maana sisi na wewe, mimi na wewe ni watu ambao tunajisajili upande mojawapo kati ya hii vita leo. Tuko kwenye kujiandikisha kwenye vita leo, aidha tuendeleze mapambano dhidi ya Mungu au tujiunge kwenye mapambano dhidi ya nani? Ya shetani.
na shetani.
Maisha yetu yamegawanyika katika sura hizo mbili. Hakuna mahali mtu hafanyi vita. Kama hufanyi vita dhidi ya Mungu katika maisha yako, kama hufanyi vita dhidi ya Mungu, unafanya vita dhidi ya shetani. Habari ya saizi.
Njema.
Ufunuo 12 aya ya 3.
Ufunuo sura ya 12 aya ya 3. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema hivyo:
ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake viremba 7. 4. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Sawa, unaweza kuishia hapo. Simama tu sikae. Ishara inaonekana mbinguni. Ishara hiyo Yohana anapoiona yuko Patmo, anaonyeshwa ishara mbinguni, lakini katika kuonyeshwa anaona kitu kingine, joka akakokota theluthi ya nyota zilizo mbinguni.
Mbinguni.
Katika picha ya muono wa akili ya kibinadamu unaona hizo nyota, unaona kabisa joka hilo sijui na namna gani linakokota nyota ambazo ziko angani zinadondoka wapi?
Chini.
Chini. Yaani katika hiyo ni picha ya miwani kabisa ya kibinadamu unaweza kupata. Sasa je, ukweli ndio huo wa maandiko haya? Fungu la 7 sura hiyo hiyo,
Mstari wa 7, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7.
ndiyo neno la Bwana linasema kulikuwa na vita mbinguni.
Neno la Bwana linasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka
Hapa sasa tunahamishwa kutoka kwenye anga kama tunavyoona la nyota hizo za kawaida, tunaingizwa katika miliki ya maisha ya watu wa wapi?
wa mbinguni.
Wa mbinguni, Mungu na malaika.
No.
Ehe.
Anasema Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka,
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Huku upande wa pili, kumbe joka naye na malaika zake yuko na timu yake, naye wanapigana na nani?
Na Mikaeli
Na Mikaeli. Mikaeli kule na malaika zake naye na timu yake, nao wanapigana na nani? Na joka.
na joka.
Hapa katikati vumbi linaendelea.
Naam, naam.
Sawa.
Mstari wa 8, Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Yule joka akatupwa, ndiyo, ndiyo, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo tukapata sasa kuna malaika wako hapa duniani na joka naye yuko hapa duniani, wako na kazi moyoni mwao iliyo kinyume na nani? Na Mungu.
Na Mungu
Maana kama waliacha manake wangepatana kule juu. Kitendo cha kukubali kuja hapa duniani akiwa vile, maana yake moyoni bado yuko kinyume na waliobaki juu.
mbinguni.
Haya,
Mstari wa 10.
rudi fungu la 4, mstari wa 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni
Mbingu ikatoa sauti kuu.
ikisema,
Sauti hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kujifurahisha wenyewe kule,
sasa kumekuwa wokovu na nguvu
wakafurahi. Kumbe kuna mahala wokovu ulikuwa umekosekana wapi?
mbinguni
Yaani kumbe hata mbinguni kuna wokovu ulifanyika. Kulikuwa na hali ya kupotea akili zinazoishi mbinguni, kulikuwa na wakati ziliingiliwa na giza la nini, nao walikuwa kwenye hatari ya kupoteza uhai, uzima.
la kiroho. Naam,
Sasa baada ya pambano kumalizika, akaondolewa yule, wakatangaziwa nini?
wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
Wokovu na nguvu, na ufalme wa Mungu nao ulikuwa uko hatarini, na wenyewe ukaonekana umerudi kufanyaje? Kusimama.
mama, na mamlaka ya Kristo wake
Na mamlaka ya Kristo nayo ilikuwa yako hatarini mbinguni, lakini baada ya kushindwa huyu, mamlaka ya Kristo yakafanyaje?
yakarudi mahali pake.
Ndio maana Yesu, nikusimamishe kidogo, anapomaliza kazi hapa mbinguni akiwa ameshinda, anatamka sentensi hii: nimekabidhiwa, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Naam, mbinguni na duniani,
Kama alivyoyapata ya duniani kwa pambano, ndivyo alivyoyapata ya wapi? Ya mbinguni kwa pambano.
na mbinguni. Naam,
Na kama atakavyowakomboa hapa duniani, ndivyo ambavyo wa mbinguni walikuwa wamekombolewa mwisho wa lile pambano. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme, ndiyo, na mamlaka ya Kristo wake.
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake.
Hayo hivyo vyote vilikuwa viko hatarini wakati huo wa pambano.
Kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Vimepatikana hivyo kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Yeye anatushtaki mbele za Mungu mchana na usiku.
11.
11.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo
Hawa wa huku nao watashinda, ila kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
na kwa neno la ushuhuda wao. Hao wataweza kufaulu kama maisha yao watakiona ni kitu kisicho na maana, isipokuwa damu na neno la nani?
La Mungu.
La Mungu.
Kwa hiyo shangilieni,
Kwa hiyo shangilieni,
enyi mbingu nanyi mkao humo.
mlio mbinguni ni kushangilia, ila sasa wa duniani ni ole.
Naam, ole wa nchi na bahari,
Ole wa nchi na bahari, ole
kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi
huko hakuna kushangilia huko, maana Ibilisi ameshuka wapi?
chini,
Kama ambavyo sisi tumekuwa kwa tabu huku, mtakuwa katika tabu vile vile.
akijua ya kuwa na wakati mchache tu.
Tena huko mapambano ni magumu, maana tayari muda wake umehesabika. Lakini ilipokuwa inaendelea mbinguni ilikuwa haijulikani hatima na mwisho wa nini. Kwa hiyo fungu la 4, alipoanguka shetani, ndipo tunaambiwa kwamba fungu la 4 pale juu tulipoanza sura hiyo hiyo,
Naam, nasoma
na mkia wake wakokota theluthi nyota za mbinguni.
ya nyota za mbinguni.
Kwa picha ambazo tunazionaga huku shetani akichorwa, waweza kusema ana mkia. Kwa hiyo alivyoanguka shetani, kama joka ni Ibilisi na shetani tumeambiwa. Sasa wakati anatupwa, mkia wake ukafagia nyota huko kwenye anga, si ndio hiyo? Kwa akili na macho haya ya kibinadamu ndio unaweza kuelewa hivyo, ila ukiruhusu Biblia itakukatalia. Na ufahamu wa kawaida nao utakataa. Sasa zilipodondoka ni wapi sasa ambapo zipo? Au baadaye aliziokota akaweka mfukoni? Maana tungekuwa tunaenda mahali tunaziona, watakwambia labda kule wapi Mbozi, kuna kimondo kilidondoka kule katengeneza shimo kubwa. Sasa yani nyota theluthi nzima Tanzania tulipata moja. Boss, unagundua hiyo sio kweli?
Sio kweli.
Sio kweli. Kwa hiyo mkia wake Isaya 9:15.
Isaya sura ya 9 mstari wa 15.
Ndio.
Isaya sura ya 9 mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, Isaya sura ya 9 mstari wa 15.
Kwa nini tunaenda kusoma fungu hili?
Anasema,
Kwa nini tunaenda kusoma fungu hili? Ni kwa sababu bado hatujaelewa mkia wake wadondosha theluthi ya nyota, si ndio hivyo?
naam,
Tunatafuta kufungua ile kufuli.
amina.
Twende.
Mstari wa 15 neno la Bwana linasema, mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa,
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa.
na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Nabii anayefundisha uongo ndiye nani?
Ndiye mkia.
Ni nini kinafanya huyo nabii awe mkia? Ni kwa sababu ni nabii au ni kwa sababu ya kile anachofundisha?
Anafundisha uongo kwa kile anachofundisha.
Anachofundisha.
Naam.
Kwa hiyo sasa uongo ndio ambao tunapewa katika pale kwa joka kwamba na kwa mkia wake. Kwa hiyo joka alifaulu kuangusha zile nyota mbinguni kwa kutumia nini? Uongo. Kwa nyota zinazozungumzwa hapa tunazoambiwa ambazo ni theluthi, si nyota hizo zinazomulika usiku. Katika maandiko tunapojitahidi kufukuzana na muda, malaika ama wacha Mungu wanaotenda haki na kuongoza wengine kufanya haki wanatambulishwa kwa jina la nani?
Nyota.
Nyota. Kwa nyota wanaozungumzwa ambao shetani aliwakokota kwa mkia wake ambao ni uongo, sio hizo, ni malaika wa mbinguni. Alifaulu kwa kutumia uongo. Kwa malaika waliopotea wamepotea kwa sababu waliamini nini?
Uongo.
Uongo. Kwa hiyo pambano kuu mbinguni lililosababisha wengine wakaanguka, kiini tunachoweza kukiona hapo katikati ilikuwa ni kitu kinaitwa nini?
Uongo
Uongo. Ndio msingi wa pambano kuu umejikita hapo, kati ya wema na uovu, kati ya nuru na giza, kati ya kweli na uongo, haki na uovu, Kristo na shetani.
na giza.
Sasa ukiamini uongo huwa unajua kwamba ni uongo. Anayeamini uongo hajui. Sawa? Kwa hiyo ni kusema nini? Kabla hatujaenda mbali, tunaweza kusema hivi: malaika wote shetani aliyoshuka nao kuja duniani walikuwa hawajui azima ya shetani katika moyo wake alichokuwa nacho, ila shetani alijua anachowaambia hao malaika sio kweli. Pambano Kuu, ukurasa wa 412.
Pambano Kuu ukurasa wa 400.
412 aya ya pili inaanza na shetani alikuwa.
Naam. Pambano Kuu ukurasa wa 412 na ile sura ya 29. Sura ya 29 inayosema chimbuko la uovu.
Chimbuko la uovu,
Ukurasa 412 Kiswahili na Kiingereza ukurasa 497 hadi 498. Nasoma paragrafu ya pili.
ndio.
Shetani alikuwa ameheshimiwa sana
Shetani alikuwa ameheshimiwa sana. Wapi huko?
na matendo yake yalikuwa yamefunikwa kwa siri,
Matendo aliyokuwa anafanya shetani yalikuwa yamefunikwa kwa nini? Kwa siri.
kiasi kwamba ilikuwa ni vigumu sana kufunua kwa malaika kiini halisi cha kazi yake.
Shetani aliwaambia malaika kiini cha kazi yake, aliwaambia alikuwa amefanya nini?
Hapana, ameficha.
Amefanya siri, ila akiwaambia kilicho nini kinyume.
Naam. Anaendelea.
Kwa hiyo unaweza kupachika kengine hapo kwamba malaika hawana uwezo wa kujua unachowaza moyoni.
Naam.
Wangekuwa na uwezo huo, Wangemuelewa shetani moyoni. Ila aliyekuwa na uwezo wa kuona moyoni ni Baba na Mwana. Sasa hao waliodanganyika utafanyaje kuwathibitishia kwamba huyu anawadanganya na wana uwezo wa kuona humo? Na yeye akija kuongea nao na wakimuona mbele za Mungu, wanaona mbona haya anayoeleza mbona ni mazuri tu, kwani kuna shida gani katika hiyo? Wanamuona hivyo shetani. Utafanya nini ili kuambia kwamba huo ni uongo? Na ameyafunika kwa siri, amemeza pini ndani ya moyo wake.
Anaendelea kusema, dhambi isingeweza kuonekana kuwa jambo baya kama ilivyo.
Anaendelea kusema dhambi isingeweza kuonekana, wasingeweza wale malaika kuona hiyo dhambi kwamba anachofanya hapo ni dhambi na jambo baya, maana limefunikwa kwa usiri
Naam, mpaka ilipokuwa imefikia katika ukamilifu wake.
mpaka ilipokuwa imefikia katika ukamilifu wake.
Awali haikuwa na nafasi katika ulimwengu wa Mungu,
Awali haikuwa na nafasi katika ulimwengu wa Mungu.
na viumbe watakatifu hawakuwa na ufahamu wa chimbuko lake.
Viumbe watakatifu hawakuwa na ufahamu wa chimbuko lake.
Uovu wake mkuu wa chuki yake kuu,
Uovu wake mkuu wa chuki yake kuu
wasingeweza kutambua matokeo ya kutisha.
wasingeweza kutambua. Kwa hiyo malaika pia hawana uwezo wa kujua yanayokuja mbele.
Naam.
Habari ya sasa.
Nzuri.
Malaika pia hawana uwezo wa kujua yanayokuja.
Mbele.
Kama wangalijua kitawapata hicho, wangeahirisha kumuunga shetani mkono.
Naam. Wasingeweza kutambua matokeo ya kutisha ambayo yangetokea kutokana na kuacha sheria ya Mungu.
Aha, unaishia hapo hapo. Kumbe uongo huu wote ulikuwa unawavuta malaika kutoka kwenye sheria ya nani?
Ya Mungu.
Ambayo tumejifunza jana. Sheria ya Mungu ni nini?
Ni tabia
Ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo kwa kuwavuta huko, shetani alikuwa akiwavuta malaika kujitenga kinyume na tabia ya nani?
ya Mungu.
Habari ya saizi. Kwa hiyo pambano dhidi ya sheria ya Mungu linaloendelea duniani hapa na matangazo mengi kwamba sheria ziliishia msalabani, matangazo kama hayo ya sura hiyo ya kuvuta fahamu za watu kutoka kwenye sheria ya Mungu, mwanzo wake ni wapi?
Nzuri.
Ni mbinguni.
Mbinguni.
Kwa sheria ya Mungu tunayoiona hapa duniani leo sio ilishushwa pale Sinai, na sio kitu ambacho Mungu aliamua kujikunja akaandika kumpatia Musa, bali kile Mungu alichoandika ni kile ambacho ni moyo wake. Na kwa nini atuandikie? Ni kwa sababu kwenye akili zetu ilishafutwa. Haya, ninaomba sasa nisome kitabu hiki. Tumaini nitasoma hii, ila uliye na ile nyingine soma ile mpya ile. Soma ukurasa wa ni sura ya 79, andika hapo. Halafu mimi kwenye hii nitasoma 424 kama mtu yuko nayo. Sasa sijui kama utaipata ili tuweze kwenda pamoja, lakini kama ukiniamini ni sura ya 79.
Sura ya 79 nifike.
Sasa nitaomba tu usome hii.
Naam.
Kwenye hii ukurasa wa 424 aya ya 4, ila naomba tuanzie 1 2 3 4, tuanzie aya ya 4 mpaka ya 5 kwenye hii, ila ile tutatafuta baadaye hapa kupata ni sura ya 79. Maneno hayo yapo kwa upana zaidi. Sasa naomba tusome hii kwa sababu ya Kiswahili chake hapa, aya ya pili kwenda hapo ya chini, mwanzoni tutashuka chini.
Mwanzoni. Naam. Naam. Anasema mwanzoni mwa pambano kuu,
Mwanzoni mwa pambano kuu
Shetani alitangaza kwamba sheria ya Mungu haiwezekani kushikwa.
shetani, mwanzoni wakati pambano linaanza, shetani alitangaza kwamba sheria ya Mungu haiwezekani kushikwa.
Kushikwa. Haiwezekani kushikwa Na kwamba haki haipatani vema na rehema, na kwamba ikiwa sheria itavunjwa itakuwa vigumu kwa mwenye dhambi kusamehewa.
Aha. Aha. Aha.
Ikiwa Mungu ataondoa adhabu ya dhambi, Shetani alisisitiza, hawezi kuwa Mungu wa haki.
Mhm. Aha. Hiyo ni baada ya kuja watu. Kama Mungu ni wa haki, lazima wakosaji wote waadhibiwe.
Naam,
Kama Mungu ni wa haki, lazima wakosaji wote wafanyaje?
ni wa haki, waadhibiwe.
Waadhibiwe. Na kama Mungu ataondoa adhabu kwa wakosaji, huyo Mungu sio Mungu wa haki. Aha.
Shetani alisema kuwa watu wanapovunja sheria ya Mungu ni uthibitisho kuwa sheria hiyo haiwezekani kushikwa.
Nilikwambia jana, nilikuwa nawaambia hapa ndugu zangu. Jana wakati niko nakuja asubuhi kwenye daladala, mtu mmoja akasema hakuna dhambi. Kuzini sio dhambi. Jamaa, nimekaa siti ya upande huu na yeye yuko upande huu. Kuzini sio dhambi, akakazia watu wote kwenye basi mle wamenyamaza. Akarudia mara ya tatu, nikamuuliza wewe unasemaje? Kwa hiyo unataka kutushawishi nini? Si unaona watu hakuna watu hawawezi kuacha, watu wote wanazini, wa kwenye ndoa wanazini, walio nini wanazini, imeshindikana kuacha. Kwa hiyo hicho kitu sio dhambi. Ingekuwa dhambi watu wangeweza kuacha. Nikamwambia, kwa hiyo wewe unayezungumza hivi unasema kwa sababu wewe ndio unafanyaga hivyo. Ila siku ukifanyiwa utaelewa kwamba kuzini ni nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi. Siku wakikuzinia binti yako au mke wako ndio utaelewa kwamba kuzini ni nini? Ni dhambi.
Ni dhambi.
Ila kwa kuwa wewe ndio unawafanyia wengine, ndio maana huwezi kuelewa. Wewe unaona ni furaha. Akasema wewe unajibu kutokana na mazoea. Nikamwambia mazoea, nafikiri wewe ndio uko kwenye mazoea. Kwa sababu kwamba wanadamu tumezoea sana dhambi hizo, sasa inafikia mahali tunatangaza kwamba hazipo.
Hazipo.
Nikamwambia hiyo unachofanya ni sawa na mvuta sigara, kwa sababu amevuta muda mrefu anasema sigara haina nini? Haina madhara. Ndio wewe unafanya mazoea. Akateremka hapo, alikuwa amefika kwenye kituo chake akaenda. Nikasema mbona ni habari. Kwa hiyo ndio hiyo.
Anaendelea kusema kwamba shetani alisema kuwa watu wanapovunja sheria ya Mungu ni uthibitisho kuwa sheria hiyo haiwezekani kushikwa.
Ni uthibitisho kwamba kwa kuwa sheria hiyo watu wanaendelea kuivunja, haifai hiyo, ina matatizo, haiwezekani kufanyaje?
Kushikwa.
Kushikwa. Ndio maana nilikwambia Yesu alikuja kwenye mwili huu ili kutimiza kitu kilichokuwa kimepungua, kutolea ushahidi kwenye sheria kwamba sheria hiyo inawezekana mtu kuishika na asitende dhambi.
Naam.
Hiyo kitu ushahidi wa hivyo ndo haukuwepo, maana wote waliozaliwa kuanzia Habili kuendelea tangu baba yake, hakuna mtu hajawahi kuishi bila kufanya dhambi. Utatoa wapi ushahidi kwamba haiwezekani kuishi bila dhambi kwa kutii sheria ya Mungu bila kukosa? Wapi unatoa ushahidi? Usipopata ushahidi huo, shetani ameshinda kwa hiyo sentence. Kwa hiyo Yesu alikuja kuondoa ushahidi huo wa shetani, kuuthibitisha kwamba ni uongo.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Yesu alikuja kuthibitisha tabia ya baba yake ambayo ni amri 10. Ni kweli inawezekana kuiishi tangu kuzaliwa mpaka kufa ukiwa na mwili huo huo wa mwanadamu bila kutenda dhambi. Haleluya.
Amen.
Na mahali fulani akawauliza, ni yupi miongoni mwenu anaweza kunishuhudia kwamba mimi na dhambi? Alipatikana?
Hapana.
Haya, tuendelee.
Anaendelea kusema kwamba haiwezekani kushikwa.
Aha.
Mwanadamu hawezi kusamehewa kwa sababu yeye baada ya uasi wake alifukuzwa kutoka mbinguni.
Aha. Aha. Aha.
Shetani alidai kuwa binadamu sharti angetengwa milele na fadhili za Mungu.
Aha, kama mimi niliasi mbinguni kwa kupingana na tabia yake nikafukuzwa, basi mwanadamu naye kama atakuwa ameasi kama mimi, naye lazima afanyaje? Atengwe mbali na Mungu.
Angetengwe mbali. Naam.
Basi kama mwanadamu kwa kweli alikuwa amepewa eneo la kukaa na miliki, kama atatengwa, tutabaki na maisha yetu kwenye hii sayari. Hivi unaelewa?
Naam.
Kama wewe umefukuzwa kwenu, umekimbia kwenu, ukapata muhuni mwenzio ambaye ana nyumbani kwake pale, mkafanikiwa kuwa moyo umoja, si unapata pa kukaa?
Naam.
Kwa shetani alipokuja duniani alifanya jitihada apate muhuni mwenzake wa kumuunga mkono, kwa kuwa huyo muhuni angempata yeye angekuwa na makao. Sasa wote wangejipatia makao wapi? Hapa duniani, huku wakipingana na nani?
Hapa duniani na Mungu.
Na Mungu. Sawa sawa.
Naam.
Sasa anaelewa hivyo, haiwezekani Mungu kusamehe. Ehe.
Anaendelea kusema Mungu hawezi kamwe kuwa mwenye haki
Anaendelea kusema Mungu hawezi kamwe kuwa mwenye haki
na wakati ule ule aonyesha rehema kwa mwenye dhambi.
na wakati huo huo yaani awe mwenye haki na aweze pia kuonyesha rehema kwa mwenye dhambi. Hicho kitu hakiwezekani.
Endelee.
Shuka chini.
Paragrafu inayofuata anasema lakini mwanadamu alikuwa katika hali tofauti na ile ya shetani.
Wakati anaeleza hivyo sasa, Mungu anatufafanulia uasi wa mwanadamu. Ni kweli naye ameasi kama shetani alivyoasi, lakini wakati mwanadamu anaasi alikuwa kwenye hali tofauti na ile shetani aliyoasi akiwa nayo.
Naam. Lusifa alifanya dhambi katika utukufu wa Mungu.
Lusifa alifanya dhambi katika utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Ukisikia utukufu wa Mungu unaelewa ni kitu gani? Ni mvuke na moshi fulani mweupe. Eh? Yaani sasa alikuwa kwenye huo wingu, yani limejaa limefunika, shetani akaji pale pale ndo akafanya vurumai. Ukisikia utukufu wa Mungu unapata picha gani? Akiwa hapa kwenye utukufu wa Mungu ndiyo shetani alifanya nini? Dhambi. Sasa utukufu wa Mungu ni nini? Tunapopiga huko mbele hatua pengine tutaelewa.
Naam.
Na hata malaika wa Ufunuo 18 anapokuja baada ya wale Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka 9 wanapomaliza, anapokuja wa Ufunuo 18 yeye anaiangaza dunia kwa nini?
Kwa utukufu.
Kwa utukufu.
Naam.
Kwa hiyo dunia itafikia mahala kama ndio hivyo, itajaa huo moshi mweupe na mvuke utaifunika nini? Dunia.
Dunia.
Lazima tuone maswali ya kujiuliza vitu tunavyovielewa, tuvipime ni hiyo. Na kama tunaamini kwamba malaika ni wajumbe, yule malaika wa kwanza ni wajumbe wanaoamini Injili, mimi na wewe tulioko hapa, itafikia mara wapi sisi tufuke moshi na moshi huo uijaze dunia?
Naam.
Kwa unaelewa tunavyovielewa, wakati mwingine hatuvielewi. Hivi unaelewa?
Naam.
Na Mungu hataki tuwe na kitu kwenye akili tunachosoma humu alafu hatuna uwezo, yani hatukielewi kilivyo. Hiyo ni ukosa, na ndicho kinaitwa usomaji wa nini? Wa juu juu.
Jojo.
Na wote watakao kuwa na usomaji wa juu juu kwenye kiini cha pambano, watakapofikia pambano kuu, watashindwa kuthibitisha ukweli ambao wameuamini mbele hapa tunapokwenda. Kwa unaposikia utukufu wa Mungu, kadri utakavyoendelea mbele huko utaelewa ni kitu gani. Na mimi naomba tukuvute tuendelee.
Amina. Lusifa alifanya dhambi katika utukufu wa Mungu.
Lusifa alifanya dhambi katika utukufu wa Mungu.
Shetani aliamua kufuata mapenzi yake ya ubinafsi huku akiwa anaielewa tabia ya Mungu.
Akiwa shetani anaielewa tabia ya nani?
Tabia ya Mungu
Ya Mungu. Alifanya dhambi akiwa na ufahamu kabisa Mungu haui. Kama amri ndio tabia ya Mungu, shetani alikuwa anajua Mungu afanyaje?
hau
Haui. Na Mungu habadiliki, haitatokea siku Mungu akaua. Hilo jambo shetani anajua. Kwa hiyo hata nikifanya vurumai hizi ni sawa na mzazi ambaye hachapi fimbo, afu wewe ni mtoto ukaelewa baba yangu kuchapa hawezi kuchapa, si ndio hivyo? Mtoto mjinga akifikia kuelewa ukweli huo kwamba baba yake hata siku moja hata nyanyua kiboko kumtandika, unafikiri ni wazimu kiasi gani anaweza kuwa? Lakini anaweza asijue ni kweli baba achapi, ila utaniibia vyote hapa ndani utamaliza. Iko siku utaanza kuwaibia watu. Sasa atapo asiyefunzwa na babaye ufunzwa na nini?
na ulimwengu.
Siku watakuchoma moto na matairi ya trekta, si ndio hiyo sasa?
Naam.
Nyumbani ni kweli umeendelea hivyo, na kwa sababu ya upole wa baba jinsi alivyo ukawa mbaya zaidi, lakini ukaenda huko mbali, ukafikia huko, ukaendelea na tabia yako ikakomaa, utapata madhara. Sasa shetani alielewa hivyo tabia yote ya Mungu kama ndiyo kweli amri 10 kama tulivyojifunza, alijua Mungu yuko hivyo na Mungu hawezi kwenda kinyume, yani hawezi kujipindua tabia.
Naam.
Kama Mungu akipinduka ameongolewa na nani? Na shetani.
Na shetani.
Anaendelea kusema, hakuna jambo lolote zaidi ambalo Mungu angelifanya ili amuokoe.
Anaendelea kusema hakuna jambo lolote zaidi, kwa sababu mtu huyo amepinduka akiwa anafahamu Mungu ni mwenye kusamehe, mwingi wa huruma, mwingi wa rehema, mwenye rehema ni nini, anaelewa yote. Mungu hauwi na nini, yote anaelewa. Kama mtu anakuelewa mwanzo mpaka mwisho, utafanya nini? Yaani ni sentence gani unayoenda kumwambia iliyobaki? Unaishi na mwanamke miaka au na mwanaume miaka 40, inafikia mara anasema siwezi mimi kuendelea kuishi na wewe. Unaenda na sera gani? Kumshawishi na vitu vingapi vizuri? Maana vyote ulivyo navyo amefanyaje? Anavijua. Uwezo wako wote unakoishia anafanyaje?
Anaujua
Anajua. Utamshawishi kwa nini? Hapo inahitaji tu upendo wake yeye kutoka wapi?
moyoni.
Moyoni. Kwa hiyo Mungu hakuwa na chochote cha kumshawishi Lusifa kwamba sasa mwanangu Lusifa, hii sasa umefanya, hebu njoo huku tukae wewe. Yaani vyote alivyo navyo shetani anajua. Uwezo wote wa Mungu shetani anajua. Tabia yote ya Mungu shetani anajua. Sasa ataenda kwa nini? Mungu hakuwa na kitu alichobaki nacho. Aha.
Anaendelea kusema, lakini mwanadamu alidanganywa.
Lakini mwanadamu alidanganywa. Shetani alidanganywa?
Hapana.
Alifanya mchana kweupe akiwa anajua A to Z. Mwanadamu alidanganywa. Aha.
Mwanadamu alidanganywa, mawazo yake yakiwa yamefumbwa kwa werevu wa shetani.
Mawazo yake, mawazo ya mwanadamu yalifika yakafumbwa, yakafungwa. Shetani aliifunga akili ya mwanadamu kwa uwerevu wa nini?
Wa shetani. Kwa werevu wake.
Wa uwerevu wa nini? Wa madanganyo yake, si ndio hiyo?
Naam, naam, naam.
Ambayo tumeona udanganyifu, uongo ni kitu gani? Ni mkia, si ndio hivyo?
Naam.
Kwa hiyo kile kile alichotumia kuwadanganya malaika kule mbinguni ni hicho alichotumia kumdanganya tena nani?
Mwanadamu.
Habari ya saizi.
Nzuri.
Aha.
Anaendelea, hakuelewa urefu wala kina cha upendo wa Mungu.
Anaendelea. Mwanadamu hakuelewa urefu wala kina cha upendo wa Mungu, ila shetani alikuwa anaelewa urefu na kina cha upendo wa Mungu.
Mungu kwa alielewa kila kitu. Naam.
Aha.
Kwa kuangalia tabia ya Mungu,
Kwa kuangalia tabia ya Mungu.
kwa kuangalia tabia ya Mungu huenda ataweza kuvutwa amrudie Mungu.
Aha. Sasa mwanadamu kwa kuwa alikuwa haelewi kwa kina tabia ya Mungu, Mungu alichofanya ni kuja kumfungulia tabia yake. Labda akiiona akaitamani hivi ni nzuri, ha, Mungu, mbona sasa nilikuwa sielewi. Huenda atavutwa na ile tabia ya nani? Ya upendo ya Mungu, aje kwa nani?
Ya Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sasa utaelewa hapo, Mungu alikuwa bado ana kitu cha kumvutia mwanadamu ambacho alikuwa kijui sawasawa, ambayo ni hazina ya nini? Ya tabia yake, ndiyo aliyokuja kumvutia mwanadamu, kumwekea mbele.
Hazina ya tabia
Wale ambao watapendezwa na tabia hiyo ndio ambao watafanya bidii kuipata, ndio ambao watamfuata mwanakondoo, watamfuata Yesu. Waliokubali kumuona Yesu kwa maelekezo yote aliyowapatia, hao waliokubali kutii kila nukta aliyowaletea, ndio hao wanamfuata mwanakondoo. Kwa hiyo tulipoingia kwenye dhambi, ilibidi Yesu aje. Kitendo cha baba yetu kukubali kutengenezewa vazi la Mungu, akakubali vazi lile la wanyama. Kitendo cha kukubali, alikuwa amemkubali nani? Amekubali, ameona upendo na huruma ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Ndio maana Mungu anapokuja katika Edeni anaita Adamu, uko wapi? Maelezo yanatolewa, niko huku nimejificha. Kwa nini? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza nikisema usiale? Ah, ni huyu uliyenipa ndiye amesababisha. Mungu hakumlaumu Adamu. Sawa sawa? Ingekuwa ni mimi ningesema, yani wewe nimekuelekeza kabisa nikakwambia kila kitu, yaani umeshinda kusikiza nilichokuambia, alafu mimi unaniambia ni huyo mwanamke niliyokupa. Kwa hiyo mimi nilikosea kukupatia.
Kwa hiyo unaanza kunilaumu mimi. Kwa hiyo unataka kujitetea, ungekuwa peke yako bila huyo mwanamke usingekula. Tungeanza hapo mabishano na nani? Na Adamu. Lakini Mungu alikaa kimya. Alipouliza mwanamke, na wewe umefanya nini hii? Ni huyo nyoka amenidanganya. Nyoka, kwa kuwa umefanya hivi. Si ndio hiyo?
Naam.
Ndicho Mungu hapa anashughulika nacho.
Naam.
Baada ya hapo Adamu yuko kujishonea majani. Mwanangu, haya yatakauka. Utakuwa na kazi ya kushonaga hii kila siku. Sasa walau hii inayodumu kwa muda mrefu. Njoo. Si ndio hiyo?
Naam.
Sasa mimi kuua sijui, ila wewe umeshajiunga kwenye timu hiyo ya muuaji. Sasa chukua kisu, sijui ni jiwe au ni nini utatumia. Sasa huyo mnyama wako umekaa naye hapa, mnapendana, mnatazamana usoni siku zote, ila kwa hali hii, hali ni ngumu, itabidi umchinje. Unapoona makuhani, kuhani alikuwa anapelekewa kondoo, hachinji. Sawa? Na kuhani yule alikuwa anamwakilisha nani? Yesu. Aliyekuwa anachinja kondoo ni mwenye dhambi. Kuhani kazi yake ni kukinga damu kwenye vidole. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya mnyama wa kwanza aliyechinja ni nani? Unafikiri ilikuwa kazi rahisi? Yaani maisha yake yote hajawahi kuona damu ikitoka nje. Hivi hata kuijua haijui. Maana kwenye maisha yale hakuna kujikwaa, hakuna kisiki, hakuna mwiba umechoma, hakuna umbu amekung'ata. Umbu kunyonya dhambi, kunyonya hii damu ni matokeo ya dhambi kuingia, roho ya shetani kumkaa. Ni upendo ulikuwa unatawala viumbe. Kwa hiyo hata damu kuiona unaiona wapi? Wale wanyama wa damu ameishi nao wanakuja kwake, wanakuja anawatembelea na nini, anawaangalia usoni ni nini. Maisha yako ya sura hiyo leo kuanza kumkamata miguu na kumfunga pale, na hii unakamata huku na shingo, unakanyaga na pembe zake, analia na kukuruka, wewe huko kung'ang'ana kumtoa roho. Hilo jambo ni rahisi? Ha? Una baba, sasa kwa nini inakuwa hivi? Hii hakuna namna hii, kwa hali ulio nayo lazima tu ufanye hivi mwanangu. Wewe endelea, analia huyo mnyama, anatoa sauti, ananungunika, analia, ananyoosha miguu, wewe uko bize kukata, unatenganisha shingo. Baada ya hapo utapata usingizi usiku, utalala. Unajua hata maisha ya kawaida tu hivi, kwambia hivi, naenda kumchinje kuku, ile kumkamata mabawa umekanyaga huku na miguu huku na shingo, kisu mkononi. Kuna wengine hiyo kazi huwa haiwezi, unaelewa? Ijapo tu kuna akili za dhambi zimetawala miaka zaidi ya 6,000, hii akili inaishi na dhambi. Hiyo nayo wengine inakuwa ni ngumu. Hata kuchinja ng'ombe ni ngumu. Yako majamaa tu ambayo ameshazoeaga hiyo vitendo. Sasa kwa huyu ilikuwa ni kazi nzito mno. Baada ya hapo lazima Adamu ajifikirie kama imenifikisha leo. Unajua wewe ukiona mtu leo imeendelea mpaka ukikuta mtu amekufa husikitiki, ila zamani sisi tumekuwa mazingira kidogo kuna kaunafuu. Msiba ukitokea tulikuwa tunakaa karibu na barabara, unaona maiti ile kule wanaleta kwenye jeneza wamebeba, yani ilikuwa ni kwenda kujificha. Wale kule unaona tu msururu, wanaenda kuzika, mnaambiwa ingieni ndani, mpaka wanapita kabisa, wameondoka wote, mpaka ile wa mwisho haonekani. Ndio hapo mnafungua mlango, mnaanza kutoka. Siku imetokea msiba nyumbani kwetu. Utakimbia wapi? Mimi nataka nikwambie, nilikuja kuona tu jeneza baadaye. Na sio jeneza, jeneza hiyo sikuliona. Amekufa mama yake na mama yangu mimi. Ambaye
Ni bibi.
Ni yani bibi ni yule aliyenizalia mama. Sasa huyo sio huyo, mama yake na huyo.
Ah.
Yani wanaita kwa Kiswahili wanaita mama mkubwa. Sanzine hiyo. Hata yani nimesikia tu amekufa, sikuingia hata humo ndani kwenyewe simjui. Yaani iliishia ninavyomjuaga huko nyuma. Ila baada alipopata hiyo badiliko mimi simjui. Baadaye tu niliona watu wamekusanyika, sisi tumeingizwa huko ndani. Tulivyorudi ni tuta liko hapo tu basi. Lakini leo imefikia mahali ambapo yani TV zinaonyesha watu wamekufa picha hapo, mara huyu amefanya hivi, mtaani huko ukipita hata akili imefikia mara zifanyaje?
Nazo.
Hazishtuki, zimezoea hilo jambo. Mwenzetu huyu alikuwa hajazoea hilo jambo. Kwa hiyo kadri alivyoshughulika na lile tukio, maumivu yaliyompata ndipo alipofikia kuelewa madhara ya kitendo alichofanyaje, alichofanya.
Amesababisha mpaka maisha ya huyo kiumbe aliyemtoa, na bado sio huyo tu, itabidi aendelee kutoa wengi zaidi. Habari ya sasa.
Nzuri.
Sasa huyo ni kwa sababu alikuwa ajui nini? Alikuwa ajui dhambi. Mungu alichokuwa anamuonyesha hapo, alikuwa anamuonyesha madhara ya yule aliyejiunga naye, kazi yake anayoifanya. Kwani aliyemuua Yesu msalabani nani? Ni Mungu?
Shetani.
Ni nani?
Shetani.
Theolojia haifundishi hivyo. Theolojia inafundisha aliyemuua ni nani? Ni Wayahudi. Inaenda mbali, ni Mungu ndiye alimtoa. Na Mungu kwa nini alimtoa? Alimtoa kwa sababu alikuwa hawezi kutusamehe mpaka damu imwagike, na damu ya kumwagika ni ya mwanae tu, ndio yenye thamani, wengine wote hatuwezi. Kwa hiyo Mungu, Yesu akajitoa ili Mungu aweze kupata damu atusamehe sisi. Kwa lugha nyingine Mungu alimtoa Yesu kwa furaha. Yaani mpaka unashindwa kueleza. Kwa hiyo tunaelewa kifo cha Yesu ni matakwa ya nani? Si ndio hivyo? Lakini ni nani aliyetaka kuua? Aliyemuuaji ni nani?
Shetani.
Mfano ni huu tu. Wale wanyang'anyi wawili, nani aliyewaua pale msalabani? Asawa, Waroma ni kwa muonekano wa kibinadamu, kwa macho ya nje. Ila nyuma ya hilo tukio tunaelewa kuna mamlaka ngapi tu?
Mbili.
Kama sio Mungu anayeongoza au Waroma, ni nani anawaongoza?
Shetani.
Hivi unajua kuna watu duniani hapa tunaamini kuna jambo mwanadamu anaweza akafanya, sio Mungu ameongoza au shetani ameongoza. Hiyo ndio shida kubwa tulio nayo. Lakini kwenye maisha halisi hakuna jambo la aina yoyote ambalo mwanadamu anafanya. Habari ya saizi. Yaani hata ukicheka, sawa? Hata ukicheka, sawa? Hilo tukio la kucheka aidha limeongozwa na Mungu au limeongozwa na shetani. Jambo lolote ambalo unaliamua kulifanya, kama si Mungu ameongoza, ni roho wa nani ameongoza? Wa shetani. Ndio maana kila jambo litahukumiwa. Sasa hakuna jambo ambalo mwanadamu anafanyaga peke yake. Yaani Mungu hajahusika wala shetani hajahusika. Dunia nzima hakuna hata hili limewahi kutokea. Kwa hiyo tunauliza swali, tunarudi hapo. Hivi kwa yule ambaye bado ana mashaka pa kuelewa kujinasua zaidi kwenye mashaka ni hivi. Matukio yaliyopo ni kati ya wema na kama jambo sio jema, jambo hilo ni ovu, si ndio hivyo?
Oba. Naam.
Nani mshina wa uovu? Ni Ibilisi.
Ibilisi.
Nani shina la wema? Ni Kristo, ni Mungu, si ndio hivyo?
Kristo.
Ehe. Ndio maana kwenye hukumu ni mambo mangapi yanaletwa hukumuni? Ya aina ngapi?
Na
Ya Mhubiri anatuambia kila neno litaletwa wapi? Hukumuni, likiwa jema au likiwa
baya.
na jema linawakilisha nani? Mungu. Baya linawakilisha nani? Shetani.
Shetani.
Sasa lolote ambalo mwanadamu anafanya nyuma, aidha ni Mungu ameongoza au ni shetani. Swali tunarudi katika wale wa msalabani, aliyewasurubu pale msalabani ni nani? Wale wezi wawili, achana na Yesu, wale wezi wawili
Ni shetani.
ni shetani kwa kupitia wafuasi wake.
Tuongeze Yohana 8 kwa support hilo. Yohana 8:44.
Yohana 8. Yohana 8:44.
Tusome Yohana 8:44, anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ndio.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Aha. Sawa. Sawa, nashukuru.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe.
Kweli ndani, kweli ni sheria ya Mungu. Na ndani ya sheria ya Mungu neno kuua kumekataliwa. Kwa yeyote anayefanya mauaji, huyu ametumia kanuni ambayo ni ya nani? Ni ya Ibilisi. Yaani ni ngumu, lakini itabidi uone meza hivyo hivyo, maadamu ndio ukweli. Tunaongozwa na amri 10, hivyo tutakuwa tunasaidiwa kuelewa. Kwa hiyo kwenye tukio lile la kuua wale wezi wa msalabani, aliyeongoza wale vikosi vya wale waliokuwa na surubu ni nani? Kati ya Mungu ni shetani. Ni sheria za shetani ndio ziko zinafanya kazi ile. Sasa Aliyeongoza pia Yesu kusurubiwa pale ni sheria ya Mungu, ni shetani. Kwa hiyo unapotazama msalabani unamuona Kristo yuko amegongomelewa pale, maumivu aliyo nayo ndiyo Baba aliyo nayo. Namna Yesu alivyotendewa ukatili ndivyo Baba anavyoona, ndivyo Baba alivyotendewa. Maana yeye ni chapa na nafsi ya nani? Ya Baba yake. Kwa hiyo Yesu anapolia, Baba naye yuko katika nini? Katika huzuni. Hebu unafikiri Mariamu anaweza kuwa na huzuni kuliko baba yake, kuliko Mungu? Yohana Mbatizaji anaweza kuwa pale, kina mama wale wa Yerusalemu wanajipiga piga, alafu Mungu akawa anasema hiyo ndio mimi nilikuwa nataka, ndio hiyo nataka ili kusudi niweze kuwasamehe. Yaani usipofanya hapo mimi walai siwezi kuwasamehe. Hiyo ndio Mungu anakuwa anafanya hivyo. Wanadamu hawawezi kuwa na upendo na upole huo wa kumuonea Yesu huruma isipokuwa wameambukizwa na nani?
Na shetani
Na upole na upendo isipokuwa wameambukizwa na nani? Na Mungu.
na Mungu
Na Yesu anasema yeyote anayekuja kwangu, hakuna anayeweza kuja kwangu isipokuwa amevutwa na nani? Na Baba.
na Baba nao
Kwa wanavyolia wale wakina mama wanawakilisha fikira na mfadhaiko wa Baba kumuona mwanaye mpendwa akitendewa vitendo vile na Ibilisi. Kwa unapomtazama Yesu yuko msalabani na misumari yuko inaumiza, yuko huko pale unaona ukatili wa nani?
wa shetani.
Unaona ukatili wa shetani na unaona upendo wa Mungu kujitoa kufanyiwa huo ukatili ili mwanadamu aweze kumuelewa Mungu. Alijitoa kwa kiwango hicho. Lazima ukalale kwa mfadhaiko. Haya, Isaya 12:14.
Isaya sura ya 12:14.
Ndio.
Isaya 12 14 12.
Na 14:12.
Isaya 14 aya ya 12, Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Ndio. Biblia inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi.
Ukisoma Biblia ya lugha nyingine inahitaji nini kwenye mwana wa asubuhi?
Jinsi
Hapana. Naomba mtumishi hapa tusaidie. This yapo hapa King James, tusomee Yohana nani Isaya hiyo 14:12. Huyu anayetajwa hapo nyota mwana wa asubuhi eti. Haya, au unayo hapo
12.
14:12. Ewe mwana wa asubuhi anasema
How art thou fell from heaven,
how are
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, si ndio hivyo?
Naam. Ewe nyota ya alfajiri,
O Lucifer,
Ewe O Lucifer, si ndio hivyo?
Lucifer. Naam.
the morning?
Son of the morning. Hii hapa inataja nani?
Lucifer,
Lucifer, mwana wa asubuhi. Hii hapa inasema tu nini?
nyota ya alfajiri
Nyota ya alfajiri. Lakini hii inasema nani? Lucifer. Kwa hiyo hapa anayezungumzwa ni nani?
ni Lucifer.
Ni Lucifer. Jinsi ulivyoanguka. Kwa hiyo sio shetani alisukumwa, shetani alianguka kutoka mbinguni. Ukishaanguka unaweza kujishikiza kwenye mti tena kurudi, na umeshaanguka. Tunda likianguka wewe linaweza kurudi. Haya,
Anaendelea kusema, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
Anaendelea kusema mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa.
ewe uliyewaangusha mataifa.
13.
Sababu
Nawe ulisema moyoni mwako,
alisema moyoni. Festo, ukiwa unaongea moyoni hapo mimi nitajua mambo haya ambayo yanakwenda kushuka hapa chini. Shetani hakuwahi kumwambia mtu yoyote.
Alipokuwa anasema moyoni sasa.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Mtu anapopata kiti sasa anapata misri ya hiki, sijui ni office chair na nini, hicho ndio shetani atakuwa amenyanyuka nacho, yuko anakipandisha kwenda juu. Ndio hiyo.
Hapana.
Ni nini hiyo?
Mamlaka.
Mamlaka, utawala.
Naam. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Ataketi juu ya mlima wa nini?
Wa mkutano.
Kuna mlima alafu kuna mkutano wa kuna mkutano alafu kuna mlima wa nini? Kwenye mlima huo ndio mkutano huu huo unaenda.
Wa mkutano. Naam.
Sasa kwenye hapo ambapo mkutano huu huo unaenda, ndipo shetani kwenye mlima huo ndio atakuwa amekaa juu kwenye mlima huo. Hatuna muda wa kuyaangalia hayo, ila mlima huo ukifuatilia kwenye maandiko, mlima ni sheria ya nani? Ya Mungu. Mkutano ni kanisa la nani? La Mungu. Kwa shetani aliazimia kukaa juu ya sheria ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Maana yake unapokaa juu ya hicho kitu na kilikuwa kiko hapo, wewe ukakaa juu yake, umekipindua, umekishusha chini. Azima inayotajwa hapa kwenye Isaya ni mapinduzi ya kiserikali.
Anaendelea kusema, katika pande za mwisho za kaskazini
Katika pande za mwisho za kaskazini.
nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ndio. Ni katika muonekano wa nje au katika tabia kufanana shetani anapotafuta, au ni katika mamlaka,
Katika mamlaka.
ni katika kuwa na utawala.
Naam.
Maana kama ni katika tabia, tabia hiyo ndio anaipinga, anaipiga vita.
Ndio.
Kwa anachotafuta ni kuwa bosi, lakini ubosi wa Mungu na ubosi wa shetani viko na tofauti kubwa. Kwa Mungu aliye bosi ni mtumishi, lakini kwa upande wa shetani aliye bosi amekanyaga juu ya mabega ya wengine, wamemubeba juu, yeye amekaa juu na mwamvuli amewekewa, ila waliombeba wamesimama juani. Habari ya sasa, si ndio mamlaka za siasa zilivyo?
Ndio. Naam.
Zote zinawakilisha utawala wa shetani.
Biblia inasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu,
Tumemaliza. Lakini utashushwa mpaka kuzimu.
mpaka pande za mwisho za shimo.
Nashukuru. Pambano Kuu, ukurasa wa 412. Kwa hiyo tunachoondoka nacho kwenye fungu hili ni hiki. Pambano kuu mbinguni ilikuwa ni baina ya wema na nini? Na uovu, ni kweli.
Na uovu.
Lakini wema huo ili upate ni sheria ya nani iliyokuwa inafanyaje hapo? Iliyokuwa inapingwa. Shetani alikuwa yuko kinyume na sheria ya nani? Ya Mungu, ambayo ni tabia ya nani? Ya Mungu. Na mambo hayo shetani aliyafanya kupinga sheria ya Mungu. Moja, kwa siri. Ilikuwa ni azima aliyokuwa amehifadhi ndani ya moyo wake, na hata malaika waliomwamini hakuna hata mmoja aliyejua. Na aliyeweza kuelewa jambo hilo peke yake ni Baba na Mwana. Lakini mtu huyu ana wafuasi nyuma. Ukiwaambia tu ukasimama hapo mbele, jamani, huyo msimfuate, wataelewa. Ukianza kumwadhibu huyo, ukamfunga kule kwenye gereza, kila siku unamwagia maji ya baridi asubuhi, ni nini unakuwa unatengeneza? Unaimarisha ufalme au unabomoa zaidi? Hata wale waliokuwa wamebaki upande wako wanakuogopa.
Nabomoa.
Kwa lazima Mungu amuache huyu mtu ili lengo na azima aliyokuwa nayo moyoni ambayo ameificha, iko siku hiyo mbegu aliyoficha moyoni mwake itafanyaje?
Itadhihiri.
Itatokeza nje. Itakapokuwa imetokeza ndo wataelewa. Lakini kuna gharama kubwa ya wengi hapo kuumia. Lakini pamoja maumivu yapo, ina nafuu kwa sababu italeta wokovu. Ila ya kutumia nguvu ukiitumia, hata wale ambao ungewapata na walio upande wako utawapoteza, na kama wakibaki watabaki wanakuheshimu kwa hofu. Ukifanya tu jambo na wewe unafanya hivyo, Mungu mjui. Yaani wewe umejichanganya tena, utakuwa kama Lucifer ujue. Si ndio hiyo? Wanakuwa ni kwa hofu, ni kukimbizana. Hivyo jambo kwa Mungu, kanuni hiyo ni ngeni kabisa na iko kinyume naye. Pambano Kuu, ukurasa wa 412.
Naam.
Kurasa wa 412
Aya ya 3 nafikiri tumesoma hiyo. Ni silaha gani tunapohama hapo juu sasa?
aya ya 3. Na
Tunakwenda kuangalia upande huu. Ni silaha gani ambazo mpaka dakika hii kufika ulizoona ambazo Mungu alitumia kushinda madanganyo ya shetani? Silaha zilizotumika upande wa pambano kuu, upande wa Mungu, na zilizotumika upande wa nani? Wa shetani, ni zipi zinazotumika kwenye pambano hili? Andika hapo, kama utaandika kichwa kidogo, silaha zilizotumika katika pambano kuu, mwanzo wa pambano kuu. Soma aya ya mwisho kabisa.
Pambano Kuu, kurasa wa 412 aya ya mwisho.
Aha.
Maandiko yanasema,
Maandiko yanasema
ni sura ya 29.
29, chimbuko la uovu.
Naam. Kurasa wa 412 paragrafu ya mwisho. Maandiko yanasema, Mungu katika kushughulikia dhambi
Maandiko yanasema Mungu katika kushughulikia dhambi
aliweza tu kutumia haki,
aliweza tu, usiongeze hapo kwenye tu, aliweza tu kutumia nini?
haki na kweli,
Haki na kweli. Hakuna kitu kingine ambacho Mungu alitumia. Aliweza tu kutumia nini? Haki na kweli katika kushughulikia dhambi.
haki na kweli. Naam.
Aha.
Shetani aliweza kutumia namna
Sikiliza upande wa pili, yeye walichokuwa anatumia upande wa pili, shetani aliweza kutumia nini?
ambayo Mungu hakuweza, kushawishi na kudanganya.
Aha, shetani yeye kwa upande wake vita alikuwa akipigana kwa kutumia nini?
Kushawishi na kudanganya.
Kushawishi na kudanganya. Hivyo Mungu haviwezaki sasa.
Anaendelea,
Lakini mwenye mbinu hiyo ni nani?
ni shetani,
Ni shetani. Na shetani pia kutumia haki na kweli. Yesu amesema hii, kwa hiyo kweli haimo, haende ndani yake, haipo.
haimo ndani yake.
Kwa hiyo hizo ndizo silaha ambazo tunaziona mwanzo wa pambano zilizofanyika. Hizo ndizo zimemtupa nani chini?
Shetani.
Shetani.
Naam.
Sasa wewe ukitaka kumshinda na mimi tutatumia nini? Kama Mungu kwa akili yake yote, hekima yake yote iliyo juu, Mungu hizo ndo alimtupia shetani chini. Mimi na wewe dhaifu wanyonge tunaokula mahindi ya GMO tutatumia nini? Eti, na kitunguu ambacho kimeshamalizwa hata mchuzi wake hauna ladha. Si ndio tunakulaga sasa hivi, wameshatubadilishia. Lakini zimeshakufa. Tutamshinda shetani kwa silaha gani? Lazima tuning'inie kwenye silaha ya nani? Ya Mungu. Kutumia haki na nini? Hata kama haki hiyo, hata kama ukweli huo kuusema unakugharimu shingo kuondoka, ila ujue hapo hujashindwa.
Na kweli
Umefanyaje hapo?
umeshinda
Umeshinda. Sasa jaribio tulio nalo ni hili. Hata kanisani hapo uovu umetokea, kusimama unaujua ukweli kabisa ni huu. Watu wengi ni waoga kuongea. Hata kuna kikao, jamani, kesho njoo tushughulike na hili jambo kulitatua. Watu wanaishia wapi?
chini
Wanaogopa nini?
kusema neno la Mungu
Kutumia silaha ya nani? Nikishasema kweli najua nilikuwa siku hiyo nilimsikia. Sasa baada ya hapo atanitazamaje? Hiyo sio business yako. Hiyo sio business yako.
yako.
Wewe simama hapo, eleza ukweli. Hiyo ni silaha ya Mungu, piga shetani. Unamuonea huruma. Haya, utakufa wewe kwa niaba yake.
Anaendelea kusema au tuishie hapo? Anaendelea,
Mungu aliweza tu kutumia nini?
haki na kweli
Haki na kweli. Shetani yeye alitumia silaha ambazo ni kushawishi na kudanganya.
ni kushawishi na kudanganya.
Kwa usije ukashawishi mtu hata kama umemhubiria, umemweleza ukweli wote, ila kuja kanisani hataki, usimshawishi kwa kumpelekea vizawadi, wacha kweli uliyomwambia ifanye kazi. Huyo mtu ukishawishi ukamwendelea kwa unamshawishi, yani ukamshawishi, shetani mwisho atakuwa anamwambia twende, ile tukawasumbue huko huko. Na ndio hao wanaleta matatizo wapi?
Kanisa.
Akiuguliwa kanisa lisipoenda kumuona, anaasi na kuasi. Maana yeye aliletwa kanisani misaada.
Si ndio hiyo? Kanisa gani hilo hata wana upendo? Sasa kwa wewe upendo mpaka ni kweli, ila kile ulicho nacho pale, kile kilichoko unachojifunza pale ni ukweli au ni uongo? Ni kweli, na uwezi kuipata kwingine kokote, ni hapo tu inafundishwa. Nenda, ingawaje walioko ni wahuni, wewe nenda kaishike ile kweli, si ndio hiyo? Waonyeshe wewe kwa mfano kwamba Mungu hapa na ukweli miaka mingi, ila mufanyie kazi. Sasa inatakiwa tuwe hivi, kuwa wewe kielelezo.
Amina.
Kama wao wameshindwa, uwe wewe nani? Uwe wewe kielelezo.
Kielelezo
Wacha kulaumu. Kama ni rahisi hivyo kuishi, uishi wewe. Eti sasa huwa tunarudi nyuma, tunaasi. Pambano Kuu 313 aya ya kwanza. No, 413 aya ya kwanza.
313.
Sura ni hiyo hiyo.
Ni sura ile ile. 413 ni mbele,
Aya ya kwanza tumeenda kutolewa mbinguni, Kutoelewana mbinguni.
kutolewa mbinguni. Maandiko yanasema kutoelewana mbinguni ambako kulisababishwa na tabia yake mwenyewe.
Kutoelewana mbinguni ambako kulisababishwa na tabia yake mwenyewe.
Shetani alilaumu sheria na serikali ya Mungu.
Shetani alilaumu nini?
Sheria na serikali ya Mungu.
Shetani alilaumu nini?
Sheria na serikali ya Mungu.
Aha.
Alisema kwamba uovu wote ni matokeo ya utawala wa Mungu.
Hey.
Alidai kwamba mwenyewe lengo lake lilikuwa kutengeneza vizuri zaidi sheria ya Yehova.
Wakati huo ndio udanganyifu sasa. Nawaambia tunataka tuboreshe hii sheria iwe vizuri zaidi. Unajua haya mambo yaliyopo, malaika watakatifu kuwa tunabanwa banwa kuwekewa hii, yani sisi ni watakatifu, tutafanyaje dhambi bwana? Kuna haja gani sisi na sheria? Tuko watakatifu. Ha? Na malaika nao waliofikia, kwa kweli sisi hatujawahi kuiba, kupigana hatujui. Sasa hivi vimewekwa vya nini na vyenyewe? Kumbe ndio hiyo, ukitaka kujua thamani ya mkia wa ng'ombe, akitaka kujua siku unafanyaje? Umekatika, si ndio hiyo? Kumbe hajui kwamba huo utakatifu unaojivunia umeletwa kwao na nini? Na sheria.
Hiyo sheria.
Na jamaa yuko kuwashawishi hapo. Nasema hizi tukiziondoa ndio zitatufanya utumishi wetu uwe wa hiari zaidi, lakini sheria hizi zinatuharibia. Na kweli wakienda mbele za Mungu ikipigwa nani ya kumsifu Mungu na nini, yaani wanaona shetani ndiye anaimba kwa uzuri na unyenyekevu, acha kabisa moyoni. Ukisoma maandiko ya awali kwamba alijihuzunisha mbele za Mungu kwa unyenyekevu, walipohudhuria malaika na yeye kwa unyenyekevu, mpaka wakigeuka, anaira kweli mwenyewe huyu, wanaangalia, mbona yani hauna dalili yoyote. Malaika wanachanganyika, labda Mungu tu ndiye hajamuelewa nani shetani madai yake. Kwa wakaendelea kumsupport, tumpe nini jamani, tumuunge mkono, huenda Mungu ataelewa. Kwa kufanya hivyo, kumbe wanafanyaje wenzetu? Wanapotea.
Anaendelea kusema ilikuwa ni kutengeneza vizuri zaidi sheria ya Yehova. Kwa hiyo ilikuwa muhimu kwamba aweze kuthibitisha na kufafanua kwa kutoa sababu za hili chimbuko la madai yake.
Mungu ilikuwa ni zaidi zaidi athibitishe na afafanue namna ambavyo yeye serikali yake anayoitaka atakavyoiweka na chimbuko na msingi wa madai yake, afafanue, atoe maelezo. Sasa maelezo hayo kuyafafanua na kuthibitisha ni ya ukweli au ni ya uongo, sio tendo la kutengeneza jukwaa. Haya, shetani simama hapo, hebu tuambie namna ambavyo utafanya. Atashindwa kutoa maelezo, maana ameshatoa mpaka malaika wameelewa. Akitoa hapo maelezo anashindwa. Si mnaonaga wanasiasa, nitajenga barabara tano tano, nitakwenda kufanya practical mwezini, anashindwa kutoa. Na hakuna watu wanaelewaga hayo. Maisha bora kwa kila Mtanzania. Nani waga haelewi? Anapoondoka madarakani wao yamekuja. Anasema sasa mniongezee, unajua awamu ya kwetu tunajenga misingi, sasa hivi tunakuja kwa kasi mpya, hali mpya, nguvu mpya, si ndio hiyo? Na mnakubali hamkubali?
Naam. Kubali.
Na watu hawalali, wanashinda jua, wanawaza mtu ametunza kura yake ya kale ka kupigia, ametunza mbali. Mume na mke ambao waaminiani wako milengo tofauti ya kisiasa, Yaani wameficha mbali, mtu asije akamuibia mwenzie, asiende kupiga kura asubuhi. Anaficha hata kwa jirani anayeaminiana naye mlengo. Anapanga pale, anapiga, ameamini hiyo hali mpya na kasi mpya itakuwa na matokeo.
Mpya.
Huwaga yamekuja. Ni ngumu. Kwa hiyo ukimpa mtu hivi kusimama kwa maneno, thibitisha hicho anachodai, anashindwa, atathibitisha. Sasa Mungu hakutumia hiyo ya jukwaa. Shetani anawaambia mimi niko mkandamizaji. Hii amefanya sio kweli. Dai lingine alilowaambia amesema wewe ujitoi. Unashinikiza wenzako tu alafu wewe ujitoagi. Jamani, wanangu, hiyo sio kweli. Ndio wataelewa. Baada ya kusema hiyo ndio wataelewa. Lazima kuwa na matendo. Sasa Mungu lazima muache shetani aishi muda mrefu, athibitishe utawala wake. Na amemuacha muda huo wote. Ili waanze kutafuta mbona alivyokuwa na ahadi vyenyewe havipatikani. Si ndio hivyo? Sasa hapo mkishaona kumbe anaahidi hapo anatenda kinyume, ndio mtaelewa huyu ni muo.
Ni mwongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio kwa nini Mungu hakumuua shetani saa hiyo. Ijapo hata kuua ni kinyume na utaratibu wake. Sawa. Aha, sasa sura ya 12 naomba turudi hapo.
Sura ya 12 au
Ukurasa wa 12.
ukurasa wa 412.
Mungu katika hekima yake, hiyo tumeisoma na pia tuipitie tena kwa mara ya mwisho.
Naam.
Angalia Lusifa kama kerubi.
Naam.
Angalia kuna aya hapo katika hapo
Ya, sawa, Lusifa kama kerubi.
Lusifa kama kerubi.
Ni ukurasa wa 412, ile paragrafu ya kwanza.
Aya ya kwanza inaanza na Mungu katika hekima, ila hatusomi hayo.
Kuna maneno yako katikati.
Kuna maneno katikati yanaanza Lusifa kama kerubi.
Naam. Nasoma. Lusifa kama kerubi mti wa mafuta alikuwa ametukuzwa sana. Alikuwa akipendwa sana na viumbe wa mbinguni.
Na wa viumbe wa mbinguni walikuwa wakimpenda sana.
Naam. Na mvuto wake kwao ulikuwa mkubwa sana.
Watu wao wanaompenda vikubwa sana, huyo lazima ushughulike naye kwa tahadhari.
Naam.
Ukienda vibaya, hata hawa wanaomwamini sana na kumpenda sana utawapoteza.
Serikali ya Mungu haikujumuisha wakazi wa mbinguni pekee.
Serikali hiyo ambayo shetani anataka kupindua, si kwamba ilikuwa ni wakazi wa mbinguni peke yake, mabarozino, sio kwamba ilikuwa ni wakazi wa mbinguni tu.
Naam.
Serikali ya Mungu ilikuwa ijumuishi hao tu.
Anasema serikali ya Mungu haikujumuisha wakazi wa mbinguni pekee, bali wa dunia zote zilizoumbwa, alizoziumba.
Kumbe hata kumbe dunia sio hii tu. Sawa?
Naam.
Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia za ning'azia, na nikimlilisha atanidumisha, taamini nitiitika, kuamini njia pweke ni ya furaha na Yesu, amini ukati. Serikali ya Mungu haikujumuisha wakazi wa mbinguni peke yake, wala ulimwengu dunia hii peke yake.
Yake. Yake.
Kuna dunia zingine ambazo hazikuanguka katika dhambi.
Naam.
Hiyo unapotaja serikali ya Mungu unamaanisha na hizo na hii pamoja na himaya ile ya mbinguni. Sasa shetani alipotafuta kupindua, si mbinguni pale tu kwenye uwepo wa malaika, ilikuwa ni malimwengu hayo yote.
Yote
Hakuna mahala tutaona mashtaka ambayo shetani alikuwa anamshtaki Mungu, ambayo shetani hakupeleka injili yake kuhubiri. Maana kote alikuwa ndiye kerubi mkuu. Kutoka Mungu anakuja mwana, kutoka mwana nani alikuwa anafuata?
ni Lusifa.
Ni Lusifa.
Naam.
Huyo ni mtu mdogo kwa serikali, muundo wa serikali za hapa duniani, huyo ni nani?
Ni waziri mkuu
Ni waziri mkuu, ndio msimamizi wa shughuli zote za nini? Za serikali.
wa serikali.
Kwa hiyo maana Mungu alikuwa na mission ya kufanya katika dunia nyingine, nani alikuwa anaenda hapo?
Shetani. Lucifer.
Anapokwenda uweze kusema hivi leo huyu simtumi, unamtuma japo unajua moyoni ana azima nyingine.
Nyingine.
Usipomtuma unaingiza mashaka zaidi kwa hawa wanaompenda zaidi. Kwa Mungu anamtuma hivyo hivyo. Sasa Lucifer akawaambia kule, akifika maneno anayowaambia watu, mioyo inahama inakuja kwa nani? Kwa Lucifer. Wanamuona Mungu anapungukiwa. Kwa hiyo haikujumuisha hiyo tu.
Naam. Anasema kwa hiyo shetani alifikiria kwamba kama angefaulu kuwafanya malaika wa mbinguni kuasi pamoja naye, angeweza pia kuchukua dunia nyingine zote.
Kwa hiyo shetani alifikiria kwamba kama angefaulu kuwapata malaika hata dunia zingine zilizobaki angefanyaje?
Angezichukua.
Angezichukua. Sasa yeye angekuwa ndiye Mungu. Nitainua kiti changu juu ya nyota za, nami nitaketi juu ya mlima wa nini?
Mlima wa mkutano.
Hiyo ilikuwa ni kesi ngumu sana. PP.
Anaendelea. Kwa upande wake alikuwa ameeleza swala hilo kwa ustadi,
Alikuwa ameeleza suala hilo kwa ustadi,
akitumia maneno ya werevu
akitumia maneno ya werevu,
kwa hila na ulaghai
kwa hila na ulaghai,
ili kupata malengo yake.
ili kufanikisha malengo yake.
Uwezo wake wa kudanganya
Uwezo wake wa kudanganya, ule mkia wake ulikuwa mkubwa sana,
ulikuwa mkubwa sana, na kwa kujificha mwenyewe katika joho la uongo
akijificha katika joo la muonekano wa nini ulio feki bandia.
alikuwa amefanikiwa.
Alikuwa amefanyaje hapo?
Amefanikiwa.
Amefanikiwa.
Hata malaika watakatifu hawakuweza kutambua kwa uwazi tabia yake
Hata malaika watakatifu ilikuwa ni ngumu kujua tabia alichokuwa amebeba moyoni
au kuona matokeo ya kazi yake.
au kuona ni nini itakuwa matokeo ya hicho. Ndio maana wokovu ulipopatikana walipokuja, yaani sasa kumekuwa wokovu. Sawa. Basi mimi niombe tupige pumziko hapo, najua utakuwa nacho cha kuzungumza. Nikukaribishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Hebu tusimame kidogo, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunabarikiwa, tubarikiwi? Ni somo zuri sana watu wa Mungu. Somo linasemaje?
Pambano kuu.
Mwanzo wa pambano kuu. Mwanzo wa pambano. Mwalimu ametubariki sana na kwa kadiri Mungu alivyomtumia, na hivyo muweze kuketi ili kwamba niwakaribishe kama kuna mahali ambapo umeachwa hujaelewa vizuri, ili tuweze kuelewa, na baada ya hapo ili somo liweze kueleweka na wote tukabarikiwa. Wangapi tuna maswali? Wa kwanza, kuna mwingine? Karibu ndugu, moja kwa moja katika swali.
Watu wa Mungu, habari za asubuhi.
Nzuri.
Njema.
Nafikiri somo yote mbele yetu, lakini pia kwa Mungu wako amefundisha vizuri, umeelewa. Ili pia mimi nataka nisaidie kidogo. Amezungumzia kwa kuhusu watu wa shetani, kwamba shetani alishawishi watu mbinguni akapata malaika kwenda nao huko duniani. Sasa swali langu liko hapa kwamba sasa hao malaika waliowadanganya wanao huko duniani ni mbinguni peke yao kwa Mungu kabisa kwenyewe, au na malimwenguni mengine walichukua malaika tena malimwenguni ambao hawajaasi Mungu? Si nimeeleweka hapo?
Naam, umeeleweka.
Ehe, naomba niishie hapo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Nipende kurudia swali hili kwa yule ambaye hakusikia vizuri aweze kuelewa. Swali lake anauliza ya kwamba ikiwa shetani alidanganya baadhi ya malaika na akashuka nao, je, alichukua tu wale wa himaya ya mbinguni au na malimwengu mengine? Si ni hivyo? Wangapi tuna majibu?
Kuwepo Yesu,
Baba yake na malaika watakatifu. Lakini baada ya kuona sasa amefanikiwa kuwadanganya wale malaika, alikuwa anafikiria kwamba katika mawazo yake kama atafanikiwa kuwadanganya malaika wote wa mbinguni, angehamia kwenye sayari nyingine tena kuendeleza nini udhalimu wake wa nini wa udanganyifu.
Okay.
Ndiyo maana baada ya kupata baadhi ya malaika, ndipo anahamishwa sasa kwenye sayara, akatupwa. Alifanyaje? Alitupwa katika shimo la nini? La kuzimu. Sasa shimo la kuzimu ni lipi? Ni hapa tunapoishi kweli. Pambano kwa anasema kwamba akatupwa katika shimo la nini? La kuzimu. Sasa kuzimu ni hapa ambapo sisi tunaishi, ndipo shetani alipotupwa, ambapo wewe na mimi tunafanyaje? Tunaishi. Kwa hiyo katika sayari zingine shetani hakufanikiwa kuweza kupata mtu au kiumbe wa kuweza kulaghai, ila sayari ambazo zimeathiriwa ni malaika pamoja na wanadamu ambao ni sisi ambao tunaishi katika sayari hii ambapo shetani ndipo alipoweka nini makazi yake.
Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuongezea hapo kabla sijamuinua mwalimu na kuendelea, wakati Yesu amekuja kufundisha juu ya kitu hiki ambacho tunajifunza habari ya malimwengu, na hii Pambano Kuu imeeleza kwamba kuna malimwengu au dunia zingine ambazo kuna viumbe, ila hawakufaulu, shetani hakufaulu kuwadanganya kulingana na swali lako. Ndio maana Yesu wakati anakuja katika kitabu cha Luka sura ya 15 na ule mstari wa 3 akawatolea mfano kwa habari ya anguko. Shetani aliwadanganya wapi au alidanganya sayari ipi? Akawaambia ya kwamba, akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende kumtafuta yule aliyepotea hata muone? Naye akisha kumuona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, na kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo aliyepotea. Kwa nini anasema kondoo aliyepotea? Ukiangalia katika malimwengu au sayari zile ambazo Mungu ameumba, ni dunia peke yake hii ambaye muasisi aliyekuwa amekabidhiwa alikuwa ni Adam. Maana Adam wakati dunia inaumbwa aliambiwa, wewe ndio utakayekuwa mtawala wa dunia hii, si ndio? Ile Mwanzo anasema kwamba ukavitawale vitu vyote na kuvitiisha. Shetani alipokuja akampokonya ule utawala, halafu shetani akajitwalia madaraka katika dunia hii. Katika sayari zingine zote hakufaulu. Kwa hiyo kama alichukua madaraka, ndipo hii dunia ikahesabika kuwa ni sayari iliyopotea ikifananishwa na kondoo aliyepotea. Na hivyo Yesu akaja kutafuta kondoo aliyepotea, yani sayari iliyopotea. Na baada ya kupatikana, Yesu atakuja kuwachukua, kuwapeleka kwa Baba, akiwaambia rafiki zake na jirani zake, rafiki zake wale malaika ambao hawakuasi na majirani zake malimwengu wengine, sayari hii ndiyo iliyopotea, njoni tufurahi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Umepata majibu au bado kidogo? Basi.
Swali ambalo anauliza ndugu yetu, ukilisikiliza vizuri utaelewa sisi tumefanyaje, tumepotea. Sawa?
Naam.
Na huo uelewa unaouliza ndio uelewa wanadamu wote lazima tuwe nao. Kama hauna huo, kuna maana Yesu amekupigisha hatua. Yaani hujaupata kama yule aliyejibu akasema, wewe ni Masihi wa Mungu. Yesu alimwambiaje? Simon, sio mwanadamu aliyekufunulia haya, ni nani?
Baba yangu.
Kwa hiyo iko hivyo hivyo. Kwani nini yani shetani mpaka akatupwa? Kwanza kuna sentensi ambayo tunaizungumza. Akatupwa kuzimu. Kuzimu ni wapi? Ni hapa duniani. Kati ya kabla ya shetani kutupwa na kuzimu, kipi kilitangulia? Haya, kuzimu maana yake ni nini? Ni nani anayetengeneza kuzimu? Kati ya Mungu na shetani, aliyetengeneza kuzimu ni nani? Sasa shetani alikuja kutengeneza kuzimu hapa kabla ya kutupwa. Na huko kutupwa tunakozungumza akatupwa, utashushwa mpaka kuzimu kwamba ametupwa shetani. Je, Mungu na malaika waliobaki na timu yake kufunga shetani, huyu umekuwa msumbufu sana. Sasa kwa zale 1, 2, na malaika zake. Ndio hiyo. Hiyo ni katika miwani ya fikra za ambayo fikra tunazotumia sasa hivi ni baada ya dhambi kuu, na akili zetu zinazofikiri zinafikiri zikiwa zimefungwa na uongo wa, hatuna uwezo wa kutoka nje kwenye uongo tuliofungiwa mpaka tusome maandiko. Kwa hiyo dhana hiyo ya kutupwa au akamsukumiza kule mbinguni ndio mwisho ni hapa.
Sukumiza huko akaja, yuko anapiga mayowe. Alafu sasa huko anaenda ndio kuzimu. Hiyo zana yote ni nini? Ni kinyume. Kwa unavyomuelewa Yesu, anaweza kumkamata mtu akamrusha moja, mbili, tatu, utajua ukitaka kupata huko. Sio kweli. Hao unaowatupia huko kama wamekaa kwa ustaarabu, wewe unawatupia hilo jitu, wao wanajisikiaje? Kwa nini wewe usikae nalo huko? Na yeye mwenyewe Yesu ndiye anasema usiwafanyie wenzio kile ambacho wewe hutaki kufanyaje? Kufanyiwa. Kama hilo umeliona huko alistahili, kwa nini wewe kutuletea? Kwa ukipima hizo sentensi zetu katika neno la Mungu na tabia ya Kristo, unaelewa kuna mahala lazima turudi nyuma kufanyaje? Kupachungulia zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri kwenye somo lililo mbele uendelee tu kuwa pamoja, hilo litajibiwa vizuri. Kwa nini shetani kutupwa wapi? Hapa. Si ndio swali lako? Na kabla na nini kinaonyesha sisi kwamba sayari yetu ilifanyaje? Iliasi. Si ndio hivyo? Sasa ni kuombe tuwe pamoja hapa. Uasi wa shetani mbinguni. Sawa? Hapa tumeona mwanzo wa pambano mbinguni. Pambano tuliloona alikuwa la ngumi wala kutunishana misuli. Ilikuwa ni pambano la kwenye nini? Silaha zilizotumika tumeziona ni haki na kweli.
Na kweli na ushawishi.
Ya upande wa pili silaha, ushawishi na uongo.
Ushawishi,
Hizo silaha zinahitaji guruneti na bomu. Ni za maneno. Sawa? Ni kwa ushawishi. Na uwanja wake wa vita ni wapi? Kwa hiyo hakuna mahala pa kulinda sana kwenye pambano tulio nalo, hata sisi tutajifunza zaidi kuliko wapi?
akili
Akili, ubongo. Kwa walioshindwa mbinguni walishindwa kwenye ujanja, kwenye akili, na walioshinda mbinguni walimshinda shetani kwenye nini? Kwenye akili. Kwa waliopotea walipotea kwenye nini? Kwenye akili. Huo ni mwanzo wa pambano duniani ilivyokuja, pambano lilipohamia hapa, tutaelewa tunapomalizia. Sasa madai, msingi wa pambano tumeona mwanzo wake ni chuki shetani aliyokuwa nayo ni dhidi ya sheria ya Mungu, na kuwashawishi watu kuwavuta kutoka kwenye sheria hiyo alitumia nini?
ya Mungu,
Madanganyo na ushawishi.
madanganyo na ushawishi,
Lakini Mungu alibaki kwenye kitu kinaitwa haki na kweli.
haki na kweli.
Haki ni nini? Kufanya jambo kwa usahihi, sawa, kuliacha liwe vile linavyotakiwa kuwa.
Naam, ndio.
Kama Mungu ameona hii ndiyo sawa, haijalishi utaeneza uongo gani kumuhusu yeye, utaongea nini, hata kama akibaki peke yake. Kama hiyo ndiyo sawa, Mungu hatabadilisha. Maana ukibadilisha hiyo iliyo sawa ambayo ndiyo haki, umeenda kwenye kitu gani hapo? Uongo. Mungu hatabadilisha. Sasa tunamalizia, tunafunga mashitaka ambayo shetani alimshtaki Mungu katika akili za malaika na viumbe wa sayari zingine. Mashtaka ambayo Mungu alishtakiwa na nani? Na shetani katika kule mbinguni na katika malimwengu mengine. Naomba tumalizie hayo. Pambano Kuu, ukurasa ule wa 416 aya ya 4. Utaweza kuorodhesha hayo mashtaka.
Ukurasa wa 416, 416 paragrafu ya 4 inayosema Mungu alikuwa amedhihirisha.
Aya ya 4. Uongo wa mashutumu ya shetani. Aya ya inaanza uongo.
Ni aya ya 3.
Aya ya 3.
Aya ya 3, Pambano Kuu, ukurasa wa 416, ni sura ile ile ya 29. Maandiko,
Uongo wa mashutumu ya shetani.
uongo wa mashutumu. Maandiko yanasema uongo wa mashutumu ya shetani dhidi ya tabia ya Mungu na serikali yake yalionekana katika nuru yao halisi. Alikuwa amemshutumu Mungu kwa kujitafutia tu utakatifu wake mwenyewe kwa kudai unyenyekevu na utii kutoka kwa viumbe vyake. Na alikuwa ametangaza kwamba wakati muumbaji alihitaji wengine wote kujikana nafsi, yeye mwenyewe hajikani nafsi wala hajitoi kwa lolote.
Shitaka la kwanza, Mungu hajikani nini?
Nafsi hajitoi kwa lolote.
Wala hajitoi kwa lolote. Yeye anataka wengine tu ndio anawasukuma kufanya hivyo, ila yeye mwenyewe kwamba atajitoa. Kwa hiyo Mungu ni mtu anakaaga miguu iko wapi? Iko juu hapa, amekunja nne, alafu jamani, mbona leo hamjafanya hiki? Ni pachafu yani, mbona siwaelewi? Wanawajibika wengine bize kukusafisha mazingira nini na nini. Mungu yeye yuko anapiga nne tu na kurelax. Wakirudi hapo wamechoka, Mungu anasema sijasikia huku, hebu vizuri kule, mbona chooni pako pachafu? Nani leo zamu yake? Wanaenda huko wako bize, wakirudi, mbona hapa sijaona kitu? Yani ndiyo hayo maisha, sura hiyo. Sawa sawa. Mungu ni boss. Sasa shitaka hilo utalithibitisha vipi? Mungu hajitoi wala hajikani nafsi. Kwa lazima siku moja Mungu ajitoe,
Ajitoe
aonyeshe. Kwa maisha ya Yesu kuja kulala kwenye hori la ng'ombe ni fundisho la kujibu mashtaka yale. Kufunga siku 40 ni kujikana, sio kujikana?
ni kujikana
Anajibu mashtaka yale. Kwa Yesu yuko hapa duniani ila anatibu watu kiakili wapi?
mbinguni.
Sisi tunaelewana vizuri.
Na
Mbinguni na malimwengu mengine.
mengine.
Maisha ya Yesu yote dunia nzima anatukanwa, anafanya hivi, ajibu lolote mpaka Kalvari. Wakathibitisha nani muuaji na muongo mkuu. Wakasema Allah, kuanzia leo usirudi huku.
Amina.
Yaani tumeshaelewa. Sasa hivi hakuna cha kudanganywa tena. Mungu ajitoi.
Anasema
Tuendelee tumalize hapo ukurasa wa 114 huo. 416 tumesoma.
ndiyo 114 au 400.
Nenda 114. 414.
Aha.
Alafu 414 kuna aya hii inaanza na kwa kauli moja na kwa pamoja.
414. Aha, amina. Anasema kwa kauli moja na kwa pamoja,
Shtaka la kwanza umeandika Mungu ajikani nafsi wala ajitoi kwa lolote.
kwa lolote.
Umeandika hiyo kwenye akili. Hiyo hayo ndiyo maneno shetani kwa kenda kwa malaika na washawishi na kuambia hayo. Na sayari zingine ni hayo maelezo. Kwa ufundi wa utaalamu wa kina,
Anasema kwa kauli moja na kwa pamoja, Shetani na jeshi lake walitupa lawama zote za uasi wao kwa Kristo, wakisema kwamba kama wasingelishutumiwa wasingeliasi kamwe.
Kwa kauli moja na kwa pamoja.
Kwa hiyo kutokana na ukaidi na ufidhuli katika uasi wao, kutafuta kwa kiburi kupindua serikali ya Mungu, tena kwa kukufuru, wakidai wao wenyewe kutokuwa na hatia kwa utawala kandamizi, mwasi mkuu na washirika wake hatimaye walifukuzwa kutoka mbinguni.
Haya. Kwa hiyo alidai kwamba hana hatia kutokana hana hatia mwenyewe, hawezi kuwa chini ya utawala nini? Utawala nini? Kandamizi. Kwa hiyo alishutumu kwamba serikali ya Mungu ni ya utawala kandamizi, kwa lugha nyingine ni ya kidikteta.
Kandamizi.
Sawa sawa. Na alikuwa akitafuta uhuru. Hilo ni shtaka la ngapi hilo?
La pili,
La pili. 414 hiyo aya ya 5.
aya ya 5 inayosema
400 inasema kwa kupotosha tabia ya Mungu, nafikiri anzie hapo.
naam. Aya ya 5 ni paragrafu ya chini inasema, kwa kupotosha tabia ya Mungu vile vile kama alivyofanya mbinguni, kumfanya Mungu aonekane kama mkali na dikteta,
Kumfanya Mungu aonekane kuwa mkali na dikteta.
mkali na dikteta, Shetani humshawishi na kumvuta mtu kutenda dhambi.
Kwa kutumia njia hiyo, shetani mpaka leo anawashawishi watu kumuona Mungu kwamba ni mkali na dikteta. Aliwashawishi malaika kufanya mbinguni, na leo anaendelea na kauli hiyo kuwashawishi watu wenyewe kufanya nini? Dhambi.
Dhambi.
Na kiisha kufanikiwa kiasi hicho,
Na akiisha kufanikiwa kiasi hicho,
hutangaza kwamba sheria za Mungu za udhalimu ndizo zisizosababisha anguko la mwanadamu, sawa na zilivyosababisha uasi wake mwenyewe.
okay. Kwa hiyo baadaye akishaanguka mtu kwenye dhambi, shetani anamwambia kilicholeta dhambi, madhara yote unayoyaona haya ni sheria hizo za Mungu. Ndio hapo msingi wa watu wanapopata magonjwa mazito, wakiwa mahospitalini wanaugulia, wanaanza kumlaumu nani? Ni mapenzi ya nani?
Ya Mungu
Ni mapenzi ya Mungu. Sawa? Mungu ndiye amefanyaje hapo?
amependa,
Mungu ndiye amependa hivyo hivyo. Wewe utafanyaje? Mungu ni lenye nguvu. Likishaamua wewe unafanya nini cha kufanya? Si ndio hiyo? Ndio hiyo ajali ikitokea, kazi ya Mungu haina nini? Haina makosa.
haina
Sentence hiyo ni kujificha kwenye mazingira ya kumlaumu nani? Mungu. Usije ukamlaumu Mungu akiamua kufanya jambo lolote. Haya yote unayoyaona ni Mungu amependa. Mungu ndiye mwenye nguvu, ndiye mmiliki wa vitu vyote. Kama yeye angezuia, hii ajali ingetokea wapi? Ni yeye ametaka iwe hivyo, utalaumu wapi? Kazi ya Mungu haina, wanatupa hapo.
makosa,
Hayo ndiyo matokeo yote yaliyoko duniani leo yanayoendelea. Sentensi hizo zote aliyefundisha wanadamu kuzitamka ni nani?
ni shetani
Ni Shetani. Sisi tulimpenda, ila Mungu amempenda zaidi.
zaidi
Mtu amekufa, amekutwa na zini, amepigwa mapanga, amekufa. Nyewe mnasema Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo Mungu anaowapenda zaidi anawaua, anawatumia wauaji. Basi kama ndio hivyo, kama Mungu amempenda zaidi, ukipendwa zaidi, mfano na rais wa Marekani hapa akachukuliwa Festo, au anaenda kuhudumia mikate pale ikulu ya Marekani, Mama nani Samuel anabaki anafanya msiba. Atabaki analia. Sasa kwenye ikulu ya Marekani na mbinguni wapi pazuri zaidi?
Mungu
Kama kwenye ikulu ya Marekani tunashangilia na kutangaza kwa wenzetu amechukuliwa yuko ikulu ya Marekani, tunakuwa ni furaha. Kwa nini mbinguni tusifurahie pia zaidi? Unaelewa, hatuwezi kufurahi, mioyo yetu haikubali kwa sababu ni uongo. Sawa sawa? Hizo zote ni kazi za adui, anaingiza uongo wake ule ule kwenye akili zetu kwa uelevu. Kwa hiyo mwanzo wa pambano mbinguni sio vita ya ngumi ya kupimishana misuli nani ana uwezo mkubwa. Ni dhidi ya uongo ambao uongo huo ulikuwa unatangazwa dhidi ya kupotosha tabia ya nani? Ya Mungu, ambao tabia ya Mungu kioo chake ni amri ngapi?
ya Mungu 10.
Amri 10. Dunia hii nzima hakuna mtu anazaliwa ajui Mungu anaua. Unaelewa? Hayupo. Hiyo tutaenda kushughulika nayo tunapojibu somo lingine kwenye swali la ndugu yetu, vitaungana pamoja.
Amen.
Bwana atubariki.
Amen. Bwana ni mwema na wakati wote. Habari ya semina. Bwana atubariki sana na mwalimu, Mungu akubariki sana. Endelee kukutumia ili kutulisha yale ambayo yanatufaa na tuweze kujua mapenzi ya Mungu zaidi. Bwana ni mwema. Lakini tukiendelea kuwakumbusha wengine ambao huenda bado hawajapata habari kwamba kuna kitu kinaendelea hapa.